Yo, mtazamaji wa Nyuki Media, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Nyuki Media. Kikosi Kazi. Kikosi Kazi ni moja kati ya makundi ya hip hop ambayo yamekuja mwaka jana kwenye game ya hip hop na yametumia muda mchache ambao wameweza kuupata kwenye game ya muziki wa hip hop na kubadilisha kabisa game ya muziki wa hip hop. Ni kundi ambalo linatengenezwa na marapa kibao, marapa ambao wote kwa pamoja tayari wameshasimama, wameshakuwa maarufu na tayari wana brand zao, au sio bana? Sasa hivi wana track yao mpya inaitwa Amani, moja kati ya track ambazo wanazipush sana, na leo kupitia Nyuki Media tuko na mmoja kati ya marapa ambao wanatengeneza kundi hilo, anaitwa Mansu Li. Ladies and gentlemen,
Bwana vipi, mambo vipi Tanzania? Sinza Star Mansu Li hapa kutoka Kikosi Kazi.
Mansu Li, karibu sana kwenye Nyuki Media hapa. Na swali la kwanza, naona kwenye track yenu hii mpya Amani umekaa verse ya kwanza Mansu Li. Nataka nifahamu huwa mnapanganaje? Yaani ni sifa zipi ambazo zinaifanya verse ya mtu ama mtu fulani kwenye ngoma fulani verse yake ndio ifungue track na mwingine verse yake ifuate ama mwingine verse yake ifunge track?
Kwanza kuhusu Kikosi Kazi, nani awe wa kwanza kwenye wimbo ama vipi, wa hatupangi. Inategemea tu verse ya mtu imekaaje. Yaani wakati tunaingiza verse ya nani ilikuwa imekaa kufungua wimbo. Kwa sababu muda mwingine tunavyoingiza inaweza tusiwe pamoja. Unaweza kukuta labda mimi siku hiyo sikuwepo studio au fulani hakuwepo, lakini ukakuta mimi nikawa mwisho kuingiza verse yangu ikawa kwanza. Yaani inategemea tu ni verse ya nani imekaa kufungua, lakini hatunaga eti kwamba mtu anapanga bwana fulani verse yake itaanza fulani a. Au muda mwingine hivyo tunavyoanza kuingiza ndio inavyokuwa hivyo, na producer mwenyewe anaangalia jinsi tulivyopandiana verse zimekaa vizuri. Sababu muda mwingine pia hawezi kupangua, labda unakuta mimi nilimeingia baada ya P, the way nilivyoingia ni baada ya kumsikia P kaingiaje, kwa hiyo unakuta vimeoana. Kwa hivyo hivyo tulivyoingiza hivyo hivyo na producer anaziacha tu hivyo hivyo. Kwa hiyo huwa iko randomly tu, hakuna eti kwamba eti fulani aanze a. Muda mwingine anaikuwa sharp kwenda kuanza studio kuingiza na verse yake labda imekaa open yani kufungua, basi verse yake itabaki hapo hapo.
Carola Kinasha ni legend huyu na amemshirikisha kwenye hii track na amefanya bonge moja la chorus. Na nafahamu Mansu Li, vijana wengi sana wa sasa hawamfahamu kabisa huyu mwanamke Carola Kinasha. Idea ya kumweka Carola kwenye chorus ya hii track ilitoka kwa nani?
Carola Kinasha kweli ni legend na nimeona kweli watu wengi hawamjui, mpaka watoto wengine wanauliza huyu mama ni nani wakati tunaanza kuposti picha, lakini walivyoisikia ngoma wakaona yeye kweli mlikuwa mna kila haki ya kumtafuta huyu mama na kumweka kwenye ngoma. Wazo la kumtafuta Carola Kinasha lilikuwa la Adam Juma. Wakati tunafikiria bwana tufunge wimbo basi, sababu wimbo ni wa muda mrefu kidogo tu, tumweke nani kwenye ile chorus pale ili tushuti tuutoe. Ndio aliposema ile tukapendekeza tukazaa damu, alivyosema Carola Kinasha, kila mtu sababu sisi tunamfahamu way back, tukasema exactly, yani tu mawazo yetu hayakuwepo huko, lakini huyu ndio mtu sahihi kabisa kwa haya maudhui na nini, atapiga kitu fulani ambacho kitaoana na sisi vitu tulivyoongea na michano yetu. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa.
Mansu Li, hii ni track nyingine ambayo Stereo hasikiki humu ndani na kuna story ambazo ziko mtaani kuhusiana na Stereo kutokuwa Kikosi Kazi ama kujitoa. Nataka leo tupe msimamo wa kundi, na ana album sasa hivi na sioni kama mna share hata cover la album yake. Stereo yupo Kikosi Kazi bado?
Stereo na Kikosi Kazi hakuna tatizo lolote lile, na wala sio tu Stereo kwamba ana misi kwenye ngoma. Unaweza kumbuka kuna ngoma ile ambayo tulifanya na Wakenya inaitwa Last Warriors, hakuwepo Zaiid, hakuwepo Songa, hakuwepo Stereo. Lakini Stereo anakuwa na misi mara nyingi, sababu Stereo kwanza unajua yeye katika watu sisi Kikosi Kazi yeye pekee yake ndio mwajiriwa yaani kwa ile kazi kabisa official, tofauti na wengine sisi ambao tumejiajiri na mitikasi yetu. Sasa unajua mtu ambaye anakuwa ameajiriwa kumpata afu na kazi zao zinakuta mpaka Jumamosi wanaenda. Kwa sisi unakuta pia Kikosi Kazi hatuwezi eti kuacha kufanya kazi labda sababu Mansu Li, labda mimi nimesafiri niko zangu Mwanza, basi huku watu wakae wanisubiri wasifanye kazi hadi mimi nitakaporudi, au mimi kwa time hiyo labda na mambo yangu binafsi yamenibana. Kwa hiyo na sometimes pia kuna kazi pia mtu anasema tu mwenyewe binafsi yake, bwana mimi Sijisikii kufanya, labda sina mizuka nayo, kwa sababu kama mimi pia kuna nyimbo kwenye Kikosi Kazi labda sababu tu hazijawa ndo za kutoka, hazijachaguliwa kutoka, lakini kuna ngoma nakuta hata mimi mwenyewe kabisa nasema tu, bana mimi sina vibe nayo. Watu hawezi kukulazimisha, unajua muziki ni hisia, unafanya kile unachofeel. Kwa hiyo pia Stereo kwenye hii ngoma pia alisemaga mapema tu kabla hata haijawa ya kutoka, akasema bana mimi ngoma hii sitafanya. Na kuna ngoma nyingine unakuta labda Zaiid anasema bana mimi hiyo sitofanya. Kwa hiyo hiyo ni yani hakuna kitu chochote kusema labda kuna kitu, labda kuna tatizo au kuna nini. Kuhusu kushare hiyo sioni kama ni tatizo, sababu pia albamu yake imekuja wakati pia na hizi nani Kikosi Kazi nayo inakuja, yani tushaanza kurudi tena kwenye hii phase 2, sababu tulikuwa tumesimama hapa baada ya Januari kutoa ile nini ile Last Warriors Januari, tumesimama miezi kama mitatu. Kwa hiyo tunaanza hiyo mitikasi ya kutoa mangoma, ndo naye album inakuja. Kwa hiyo unaona watu wote yani mawazo yao yapo kwenye hii phase 2, sababu sio tu ngoma moja hivyo, tunarudi tena kama mwaka jana, mangoma atakuwa yanakuja mfululizo tu. Yeah, alafu pia naona watu wengi tu pia wamepost, kwa sababu kupost sio Instagram tu, maana siku hizi maisha yamekuwa ni mtu usipopost Instagram ni kama huja support. Wakati unaweza kukuta labda mimi nina broadcast yangu na habari huko ambapo watu wanajua kabisa hawa ni wale kabisa watu wa karibu, ukiwaambia wana support album.
Wakati mnakuja Mansu Li, mlituambia kwamba tayari albamu yenu iko na mmeshamaliza kurekodi almost track zote, lakini mpaka leo mna mwaka mzima tangu mmerudi kama Kikosi Kazi na hatuoni albamu yote mtaani. Nataka tufahamu sasa hivi ni kitu gani hasa ambacho kimekwamisha albamu yenu so far.
Na kuhusu swala la album ya Kikosi Kazi, nadhani sisi wenyewe tu ni swala la timing, sababu huwezi tu kutoa tu bidhaa yako sababu tu watu wanatoa bila kuwa na timing yako na strategic za utauzaji. Sisi ukizungumzia album yetu sisi imekamilika muda mrefu sana. Yaani hatujaamua tu wenyewe kusema bwana tutoe, kila tunavyoona timing linatokea hili timing. Kwa hiyo unaweza ukajifanya unakurupuka kutoa, mara imetokea la kutokea hapo kati, mara hapo kati tunaona kama kidogo kwanza kulikuwa hapajatulia tulia, mambo ya makorona, mara mambo ya kisiasa hivi. Kwa hiyo kuna mambo yanakuwaga yanateka tu attention ya jamii hata ukafanyaje. Kwa hiyo huwezi tena na hapo na wewe tena ukasema unaingiza bidhaa yako. Na ndio maana na sisi tupo kimya tu, lakini kwamba kuhusu nani tu albamu yenyewe imekamilika muda mrefu tu. Yaani hapa hata nyimbo nyingine tunaamua kurekodi tu za ziada tunatoa tu. Lakini album ina nyimbo kibao tu. Kwa hiyo raia wakae tu muda wote tutapoona bwana sasa hapa tuko tayari kutoa album kutokana na mikakati yetu tulivyopanga, basi tutawatangazia na watasikia hapa kupitia RFA kwamba bwana albamu ya Kikosi Kazi inatoka lini na itapatikanaje.
Wewe binafsi Mansu Li, unaizungumziaje album ya Stereo?
Yeah, album ya Stereo ni album kali, imejitosheleza, ina mangoma kibao, makolabo makubwa na nini, yani album ambayo imejitosheleza kiukweli. Na kuhusu watu wa Tamaduni Muzik, tangu enzi zile kwenye masuala ya album inajulikana sisi ndio tulikuwa tunatoa sana maalbum. Kwa hiyo mtu mpaka anapokuja kutoa album yake anakuwa amejipanga, na utegemee kuona labda album itakuwa iko lightly, yani sio nzito, haina uzito na nini. Kwa hiyo kwanza big up kwake kwa kutoa album ina ngoma nyingi vile nzuri, collaboration za kutosha na nini, salute kwake.
Mkakati wenu ukoje Mansu Li kibiashara? Kwa sababu naona kama nembo yenu ya Kikosi Kazi imekuwa kubwa na naona mnatengeneza products kadha wa kadha kama t-shirts na nini, lakini at the end of the day zinaishia tu kuvaliwa kwenye video zenu. Nataka nifahamu kibiashara nembo yenu mnaitumiaje, kwa sababu hatuoni bidhaa zenu nyingi sana sokoni.
Tukizungumzia kuhusu Kikosi Kazi na nembo yake, sasa sijajua unasema sokoni labda kuwa na jengo, yani soko kama physical nini place, labda kwamba hii sehemu yenu, lakini ukisema soko kama theory, mbona tunaziuza sana, labda sababu sisi tu hatuna matambo matambo ya kuonesha onesha, labda tunauza tunafanyaje, sababu ziko mikoani huko kibao, na hivi mpaka hivi ninavyokuambia ni kila siku watu wanatoa oda yao na wanatumiwa. Labda wewe tu kama hujaagiza tu oda yako, ndio maana labda kama biashara haipo, lakini inaendelea sana na inasaidia sana kusupport mambo mengi kikosini.
Asante sana Mansu Li, leo tumekuwa live kupitia Nyuki Media hapa, na kama una comment ama una wazo lolote ama una idea yoyote, tupie hapa kwenye sehemu ya comment na mimi nitacheki na comment yako. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Nyuki Media, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni bell notification.